Warawa Ibn Abi Hatim, na hapa kuna kisa naomba tukizingatie makini sana, hasa sisi watu wa sunna ambao tujinasibisha na kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki kisa muhimu sana hasa katika asri hii tunaoishi. Rawa Ibn Abi Hatim عن يزيد بن الأصم قال كان رجل من أهل الشام ذو بأس وكان يفد إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Huyu bwana katika watu wa Sham alikuwa akija kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wa khilafa ya Umar, kila baada ya muda yuaja, na ni katika waumini, yani katika Waislamu. Mara kikapita kipindi hivi Umar hamuoni yule bwana, fafaqadahu Umar, Umar akamkosa kipindi hamuoni. Faqala ma fa'ala fulan ibn fulan, kwani huyu bwana fulani ana nini? Kuna jambo gani limempata? Mbona hatumuoni muda mrefu? Faqalu ya amira almu'minin yutabi'u fi hadha ash-sharab, yani yashrabu al-khamra. Ya amira almu'minin, yule bwana amekuwa mlevi kweli kweli. Si ulikuwa ukimuona hapa ni mtu wa khairi, jihad fi sabilillah na nini, khalas yani amegeuka, amekuwa mtu mnywaji pombe mkubwa. Tena yutabi'u, daima yeye anwa pombe, amekuwa mlevi yule bwana. Kwani mara ngapi sisi tushasikia kuhusu ndugu zetu fulani alikuwa na sisi katika salafiyin, watu wa sunna, mara ghafla amebadilika, amegeuka kuwa kadha wa kadha, afanya maasi ya fulani, amewachana na watu wa kheri, amejiweka mbali. Huwa tufanya nini sisi? Ama tufurahia tukijua kuwa ndugu zetu fulani wameteleza? La wallah. Na hivi ni wanavyodhania ahlul bid'ah min alhizbiyin wal khurafiyin. La wallah, ili jambo alifurahishi kabisa, la wafurahisha wao. Wao wapenda wakimuona mtu wa sunna amepinda, muona, unsikia bana, wafurahi, sio wafanya tashmit. Hiki kisa ni ibra, tusikilize makini sana, na sisi tuwe mfano wa vile walivyokuwa salaf. Qala fadaa Umar katibahu, Umar akamuita yule anayemwandikia. Faqala aktub, akamwambia andika haya maneno nitakwambia. Min Umar ibn al-Khattab ila fulan ibn fulan salamun alayka. Barua hii yatoka kwa Umar ibn al-Khattab ienda kwa fulan ibn fulan, salamun alayka. Fa inni ahmadu ilayka Allahu alladhi la ilaha illa hu غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Akaandika hii mwanzo wa aya za suratu Ghafir, kisha akamtumia, akamkumbusha maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafir adh-dhanb, Allah ni mwingi wa kusamehe madhambi, qabil at-tawb, yakubali tauba, lakini pia fahamu usipofanya hivyo jua kuwa Allah ni shadidul iqab subhanahu wa ta'ala, adhibu. Thumma qala li ashabihi, kisha pale pale Umar akawaambia wale watu waliokuwa karibu na yeye, ud'u Allah li akhikum an yuqbila biqalbihi. Tuko hivi sisi, muombeni dua ndugu yenu Allah subhanahu wa ta'ala amregeshe, aelekeze moyo wake urudi. Muombeni dua arudi sawa sawa, arudi katika msimamo wa kisawasawa. Wa an yatuba Allahu alayhi, na muombeni Allah amsamee, amkubalie tauba yake. Falamma balagha ar-rajula kitabu Umar ja'ala yaqra'uhu wa yuraddiduhu wa yaqul, yule bwana alipofikiwa na barua ya Umar akawa yuisoma ile barua huku yosema, ghafiru dhanbi wa qabilu at-tawbi shadidu al-iqab qad hadharani uqubatahu wa wa'adani an yaghfira li. Allah amenitahadharisha na adhabu yake Na akaniahidi kuwa atanisamehe. Sasa nataka lipi katika haya? قال ورواه الحافظ أبو نعيم من حديث جعفر بن برقان وزاد فلم يزل يرددها على نفسه. Yule bwana akawa yurejelea haya maneno, aendelea kuyarejelea. Thumma baka, kisha akalia sana yule bwana, akaathirika na yale maneno. Thumma nazaa fa ahsana an-naza, kisha akawacha ile dhambi alikuwa akiifanya, akawa mtu mzuri, akarudi sawa sawa. Falamma balagha Umar radhiyallahu anhu amruhu qala, Umar alipofikiwa na habari zake kwa yule bwana baada ya ile barua alitubia akarudi sawa sawa, akasema hakadha fasna'u, basi na nyinyi pia mfanye hivi. Ukisikia ndugu yako amepinda usiwe wafurahie hilo jambo. Kisha pinda bwana huyo, kwisha, ndo raha, sio? Yani wafurahi ndugu yako akipinda, yani hujui kuwa hidayah iko katika mikono ya Allah, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayempa hidayah anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Wafurahia mwenzako akipinda, kama wanaofanya ahlul bid'ah, haswa ukimwona mtu ambaye alikuwa jinasibisha na sunna kisha akapinda, muona fulani yule pia alikuwa yajifanya yajua, yuko wapi sasa? Ushamwona amepinda kabisa. La wallah, si mambo ya kufurahikia. Hakadha fasna'u idha ra'aytum akhan lakum zalla zallatan fasaddiduhu, mkimuona ndugu yenu ameteleza basi muongozeni, muelekezeni katika njia ya sawa. Wawafiquhu, kwa mumuelekeze katika usawa, mumuombee Allah ampe tawfiq aelekee katika njia ya sawa. Wad'u Allah an yatuba alayhi, na muombeeni sana Allah amsamee. Wala takunu aunan lishaitani alayhi, wala msiwe ni nyinyi ndio mwamsaidia shetani juu ya ndugu yenu. Msiwe hivyo, msimsaidie shetani katika kazi yake. Kuna baadhi ya ndugu zetu bila wao kujua waweza kuwa ni sababu ya kumsaidia shetani juu ya ndugu zao. Kwa unapomwona ndugu yako yuko katika hali kama hii, tumie nasaha na umuombee dua, Allah amuongoze. Hivi ndivyo tulivyoelekezwa. Ama wale walio na tabia kama tulizozitaja katika mlango za kulaani, za kuwaapiza ndugu zao, haya ni makosa makubwa sana. Wallahu musta'an. Nasal Allah an yuthabbitana wa iyyakum ala al-haqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.